Askari aliniambia mtuhumiwa amekubali ya kwamba ndio alikuwa na mtoto na kweli kamtumia, kwa hiyo anaomba ili swala atoe milioni 1 kama fidia, haya mambo yaishe.
Kweli kosa nilifanya Mvoro kwa kutokujitambua shauri ya ulevi, na
Ni mwendelezo wa taarifa na hapa ni katika kijiji cha Kifuni kilichopo hapa katika kata ya Kibosho Magharibi mkoani Kilimanjaro, ambapo pembeni yangu amesimama mama ambaye ana malalamiko ya mtoto wake mwenye umri wa miaka 14 anayesoma kidato cha kwanza kutoweka siku tatu mfululizo, huku baadaye akija kupata taarifa ya kwamba binti huyo alikuwa ameshikiliwa na mwanaume mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Sikinde, na siku ya tukio alichukuliwa na kufungiwa kwenye nyumba ambayo ipo karibu na eneo hili na kuanza kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji ikiwemo kumuingilia kwa siku tatu, huku akiwa anampa soda pamoja na maandazi katika nyumba hiyo ambayo aliyokuwa nayo. Na walipofika polisi baadaye, mwanaume huyo alikiri kwamba alishiriki naye na kutaka kutoa kiasi cha fedha shilingi milioni 1 za Kitanzania ili waweze kumaliza jambo hili.
kweli kosa nilifanya Mvoro kwa kutokujitambua shauri ya ulevi, na mimi mwenyewe kesho yake nilisikitika sana, nikajisikia kwamba mimi ni uchi kabisa. Kila nikiona binadamu naona kwamba mimi sifai, na kweli hata hakuna binadamu anaweza kuniona kwamba nafaa tena.
Jina langu naitwa Restuta. Naitwa Restuta Faustini Olomi. Kilichotokea, mtoto wangu alikuwa anaenda shule Jumatatu asubuhi, na maana hakufika shuleni wala hakurudi nyumbani. Mimi naishi Arusha, mamangu alinipigia simu saa 12:30 jioni. Akaniambia mtoto hajarudi nyumbani na wenzake wanalalamika hajafika shuleni. Nilikaa Jumanne nikapanda gari. Nilifika hapa saa 12 jioni. Jumatano tukaamka, nikaanza kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mwenyekiti akaniambia niende kwa mtendaji mbiu iweze kupigwa ili mtoto atafutwe. Mbiu ilipigwa, jitihada za kumtafuta mtoto zikaanza pale na wanakijiji. Lakini baada ya muda mtoto wangu alipatikana akiwa anarandaranda, anakimbia kimbia. Kwa hiyo ndo tukamchukua mtoto tukampeleka mpaka nyumbani, maana baba alikuwa ameshaenda kukata arabi ya kwamba mtoto wake haonekani. Tukaenda tukamchukua ile arabi tukaenda mpaka kituoni. Kituo kinaitwa Ukaoni. Pale Ukaoni nikadai kwanza haki ya mtoto wangu ya kwamba ni mtupu, nipewe askari kwenda kuchukua zile nguo za mtoto aliacha kwenye nyumba ya mhusika, mtoto aliyosema ya kwamba yupo kule. Pale kituoni niliandikiwa arabi, tukaenda mpaka hospitali ya Mawenzi. Mtoto alichukuliwa vipimo pale, lakini tulipofika pale yule nesi tuliyemkuta pale mpokezi akatuambia hii ni kesi inatakiwa afande awepo ili achukue majibu ya mtoto. Tulimpigia yule afande, afande akafika pale akaniambia kwamba nilikuwa namhoji mtuhumiwa na amekubali kufanya kweli tukio, kwa hiyo anadai anaomba atoe milioni 1 na kesi iishe. Nilimwambia sina shida na pesa, ninachotaka ni haki ya mtoto wangu tu. Basi yule afande akawa anaongea na yule dokta, baadaye dokta hakuchukua vipimo vya yule mtoto. Akaniambia anajaza kwa akili yake yeye, kwa uzoefu wa dokta alioko nao. Kuna kipimo kidogo alimpa mtoto, akamwambia mpe yule afande tupeleke maabara. Tulipofika maabara, yule dokta tuliyomkuta maabara akasema siwezi nikachukua hivi vipimo maana havina kwanza lebo na pia vilitakiwa kuletwa na dokta mwenyewe. Akatupa vipimo vingine. Tuliporudi kwa yule dokta, yule dokta akaviweka mezani. Ndo akasema najaza. Nikamwambia niaminije? Akaniambia amini ya kwamba mtoto wako amebakwa. Kwa sikuridhika, nikaja nikalala. Alhamisi nikaamka moja kwa moja mpaka dawati. Nikafika pale dawati nikapewa afande mwingine, tukaenda naye tena Mawenzi. Mtoto akachukuliwa vipimo vizuri, maabara tukaenda, akapimwa na hiyo mimba. Ndo tukatoka hapo tukarudi tena dawati, dawati ndo akanipeleka kwa afande.
Alipopimwa alikutwa na ujauzito.
Hapana, hajakutwa na ujauzito. Ndio, ila niliambiwa baada ya wiki 2 mpaka 3 nikampime tena.
Kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Kinachoendelea sasa hivi, nasikitika kwanza kwamba mtuhumiwa aliachwa kwa mzamana na pia anatafutwa aonekane.
Mpaka sasa hivi haonekani.
Mpaka sasa hivi haonekani. Lakini jana nilifika pale kituoni jana. Nikamuuliza afande mtuhumiwa yupo, akaniambia yeye yupo, haina shida. Nikamwambia afande, mimi kama sijafanya kazi watoto wangu hawajala. Ni muda niko hapa tangu ile Jumanne. Watoto wangu bado wanateseka. Je, naweza nikarudi kwa Arusha kwanza kuangalia familia yangu au tunafanya nini? Kaniambia subiri nitakupigia simu, ambao ni leo sasa. Nikuruhusu uende au ubaki. Nikamwambia sawa. Muda sio mrefu niliongea naye, akaniambia unaweza kwenda Arusha kuendelea na majukumu yako ya kawaida.
Okay, huyu mwanaume ambaye ni mfanyabiashara anayedaiwa kumkaa na binti wako kinyumba, inaelezwa kwamba amesema atatoa milioni 1 ili jambo liishe. Alimwambia nani?
Alimwambia afande aliyetupokea pale ukaoni, na afande aliniambia zaidi ya mara moja.
Askari anakuambiaje?
Askari aliniambia mtuhumiwa amekubali ya kwamba ndio alikuwa na mtoto na kweli kamtumia, kwa hiyo anaomba ili swala atoe milioni 1 kama fidia, haya mambo yaishe. Ndio. Akaona kuwa sijamuelewa, ndo akaniambia mama, hapa ni pa kupigia hela. Kubali kupokea hela, haya mambo yaishe. Nikamjibu nikamwambia sina shida na pesa. Ninachotaka ni kujua tu haki ya mtoto wangu basi. Ndio. Sasa hivi ninachoomba, naomba jeshi la polisi linisaidie ili maana napigwa danadana, kila nikifika kituoni ni danadana, sijaelewa mpaka sasa hivi. Pia namuomba Mheshimiwa Rais anisaidie kusimamia ili mtoto wangu masomo. Maana mpaka sasa hivi sielewi, kila nikifika kituoni ni danadana, sielewi kinachoendelea. Ni mfanyabiashara. Ndio. Ni mfanyabiashara wa hapa kijijini, ina maana ni kwa hapa kijijini nadai ni mfanyabiashara mkubwa, na ndio maana anatumia pesa zake kutuumiza sisi wanyonge. Ndio. Hapana. Kwa maelezo ya mtoto na nilivyomhoji kama mama, anasema hakuwahi kumwambia chochote. Ndio.
Na walipokuwa wanakaa wote kinyumba kwenye hiyo nyumba, alikuwa anakula nini? Na alikuwa aruhusi kutoka nje au alikuwa anafungiwa ndani?
Kwa maelezo ya mtoto anadai alikuwa anafungiwa ndani, na pia kila alikuwa akiingia alikuwa anamtishia kumuua. Ndio.
Kwa siku zote tatu alikuwa anakula nini?
Kwa maelezo ya mtoto anadai muda wote wa siku 3 alivyokuwa pale alimpelekea maandazi na soda.
Kila siku kwa siku tatu.
Hapana, anadai alimpelekea siku moja. Ndio.
Na hii ni sauti iliyorekodiwa wakati mwanaume huyo akizungumza na ndugu wa mama mzazi wa binti huyo na kukiri kufanya tukio hilo.
Inakwambia polisi akata, yani siku hiyo, yani siku kwanza Jumatatu mimi sikumuona. Jumanne nilimuona na nilikuwa nimeelewa ilikuwa kama saa 4 usiku ndo alifika pale. Kwa sababu ya pombe sikufichi, kwa sababu ya pombe na ilikuwa na madhara.
Eh.
Mimi kwa sababu ni usiku, alafu saa hiyo nilikuwa naye tu ndo anapita na mimi ndo nafunga pale. Ushawishi wa pombe ndio uliniharibia ufahamu kabisa.
Ah.
Kweli kweli kosa nilifanya Mboro kwa kutokujitambua shauri ya ulevi, na mimi mwenyewe kesho yake nilisikitika sana, nikajisikia kwamba mimi ni uchi kabisa. Kila nikiona binadamu naona kwamba mimi sifai, na kweli hata hakuna binadamu anaweza kuniona kwamba nafaa tena.
Hivi na je, Olomi angefanyia mtoto wako?
Inaweza kutokea bahati mbaya kwa ushetani kama huo bila kujua. Unajua mtu wakati anafanya kitu cha hajanywa pombe, unajua pombe ina ushawishi mbaya wa maamuzi ambayo unaona sawa, kumbe sio sawa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nachokuomba Bwana Mboro, unajua wewe ndio mwenye boma lile, mtoto wa kiume ambao umeshafika pale. Sasa hebu ndio maana nilikuwa nampigia mama yake nimsalimie tu angalau. Unajua pale kituoni nilikutana naye alikuwa na hasira sana, sikuweza kuongea naye. Labda sikia nimeshakoseaga nini bado nifanye. Alipokuwa na jazba nikasema ni nyamaza kwanza, mtu apate hasira zipungue.
Ah, hebu ngoja kwanza mimi ninywe maji kwanza bana.
Sasa najua ili
Alafu nitachukua namba yako nitakupigia kwa sababu mimi nasikia una kitu kinanikabakaba sana.
Mboro. Haya Mboro, hebu angalia.
Unajua nimeacha familia yangu na unajua kabisa mke wangu yeye mwenyewe ana watoto wawili, ana changamoto. Kwa hiyo nimemwachia mke wangu changamoto, nimemwachia shughuli zote za biashara.
Najua Mboro sasa.
Alafu ninafika hapa unaniambia hivyo. Sasa hebu niambie hata kama ni wewe inakuwaje hivyo?
Ya Mboro ndio maana nakwambia mzee, hata mkifanya jitihada zote ikafungwa, hata nikafanya nini, wala sitarudisha heshima kwenu vile vile. Hamna heshima nitarudisha vile vile, nitafungwa.
Nitakaa kule nitateseka au nitakufa au nitarudi, lakini nitakuwa sijafidia kitu chochote kwenye boma wala itasaidia kitu chochote ndugu yangu. Kwa hiyo angalie lile ambalo linawezekana, kama linazungumzika tuangalie la kufanya kibinadamu tu yani. Naomba lakini kama kwa njia hiyo.
Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Simon Maigwa alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kwamba tayari wameanza kuchukua hatua kuhusiana na tukio hilo.
Kosa lililofunguliwa ni kumtorosha mwanafunzi, na ninapoongea na wewe maelezo yanachukuliwa ya daktari. Ikithibitika kwamba amemuingilia, maanake hilo ni kosa la kubaka, kwa sababu haijalishi, kwa sababu ukiangalia umri wa huyo binti ni miaka 14, lakini mtuhumiwa huyo kwa sababu ya uchunguzi unahitaji kushirikisha idara zingine, alidhaminiwa. Tukamilishe uchunguzi wetu kwa maana ya kuchukua vielelezo ili aweze kufikishwa mahakamani. Malalamiko hayo yalifikishwa, mama mtu alifikisha malalamiko kwa mkuu wa polisi wilaya, na yeye mkuu wa polisi wilaya amefungua jalada la uchunguzi ili kuweza kuchunguza hizo taarifa zilizokuwa zinaongelewa, na jalada la uchunguzi limefunguliwa kwa ofisi ya pale chini ya maelekezo ya mkuu wa polisi wilaya kuchunguza kama kuna misconduct ambazo zimefanyika, basi hatua za kinidhamu dhidi ya yeyote aliyeshiriki zitachukuliwa. Hatutamvumilia wala kumwonea muhali yeyote ambaye atakwenda kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi. Na wakati mwingine inasikitisha, kwa sababu ukimwangalia huyu mtu ana miaka 48, ni mzee, huyu ni kama mjukuu wake. Sasa hii tabia ya mtu kama anatamani sketi amshonee mkewe, lakini sisi serikali kama serikali hatutakubali kuona wanafunzi au watoto wanatendea vitendo vya kikatili.